Tushuke tuchafue usemi wao. Kwa lugha ya Kiingereza amesema hivi, let us go down and confound their language. Na tushuke tuchafue usemi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla ya hapo walikuwa na lugha moja na usemi moja, lakini Mungu akasema kwa sababu wamekusudia mabaya, wamekataa kutawanyika usoni pa nchi, wanataka wakae wajenge mji na mnara, wasitawanyike kama Mungu alivyoagiza, wazae waijaze nchi. Lakini Mungu akaona ili ni watawanye, ili ni wazuie kusudi lao, ni kitu kimoja tu, nichafue usemi wao, wasielewane, wasiwe na umoja. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akashuka akachafua usemi wao. Unaposema amechafua usemi, akachafua lugha yao. Kuanzia hapo wakaacha kuelewana, kila mtu akaanza kuongea lugha yake mwenyewe. Maanake lugha ya asili waliokuwa wakiongea nayo ilichafuliwa. Mungu amesema tuchafue. Unaposema kuchafua, maanake kulikuwa ni lugha nzuri imechafuliwa. Unapochafua maji, maanake umeweka vitu vibaya, umeweka matope, umeweka chochote kile ni kibaya kwenye maji, unasema maji yamechafuliwa. Kwa hiyo tulikuwa na lugha nzuri wanadamu, ambao tunaweza kuongea na viumbe wote, tunaweza kuongea na ulimwengu wote, lakini Mungu alichafua ile lugha. Maanake kuna vitu aliviondoa, kuna uwezo wa kuongea aliuondoa ndani yetu. Lugha zetu zikabaki kuwa chafu, lugha zilizochafuliwa na Mungu. Sisi kwa sisi tukawa hatuwezi kusikilizana, sisi na wanyama tukashindwa kusikilizana, sisi na wadudu tukashindwa kusikilizana, sisi na watu na viumbe wengine ambao hatuwaoni tukashindwa kusikilizana nao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu amesema na tushuke tuchafue. Kwa lugha, kuanzia hapo lugha ilichafuliwa. Lugha unaongea ilichafuliwa. Lugha aliyokuwa nao wanadamu kuanzia hapo ilikuwa ni lugha chafu. Ilikuwa ni lugha ambayo sio asili ambayo Mungu ametupa nayo. Maana yake ilichafuliwa ikawa na haina rutuba, haina virutubisho vya kuweza kuongea na viumbe wengine. Kwa kila mmoja wakatawanyika. Wenye lugha hii wakatawanyika kule, wakaenda kuongeza uzao. Ndio maana tukaanza kupata lugha mbalimbali. Wakawepo watu wanaitwa Waebrania, wakawepo watu wanaitwa Waaramaiki, wanaongea lugha ya Kiarabu fulani. Wakawepo wengine wanaongea Kichina, wengine wakaanza kuongea Kihindi, wakawepo wengine wanaongea Kifaransa, wengine wanaongea Kireno, wengine wanaongea Kibantu, wengine wanaongea lugha mbalimbali, kila mtu na lugha yao. Ndipo unavyoona dunia yote hii ikatokea. Tuna watu wa aina mbalimbali, tunasema lugha tofauti tofauti kwa sababu zilichafuliwa. Lugha ya asili ikatoka, uwezo wa kuwasiliana na ulimwengu wa roho ukatoka, uwezo wa kuwasiliana na viumbe mbalimbali wa kiroho ukatoweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anatuambia katika kitabu cha Sefania sura ya 3 mstari wa 9. Sefania 3 mstari wa 9. Sefania 3 mstari wa 9. Sefania 3 mstari wa 9. Kitabu cha Sefania sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema hivi. Maana hapo, Biblia inasema, maana hapo ndipo nitakaporudishia mataifa lugha iliyo safi. Anasema maana hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi. Nimekwambia katika Mwanzo 11 Mungu alishuka akasema tuichafue lugha zao. Kwa hiyo kuanzia hapo mpaka kipindi kile Nabii Sefania, baadaye miaka mingi, maelfu ya miaka imepita, Nabii Sefania Mungu anakuja kumpa ufunuo, anatabiri kwamba kuna zama zinakuja, nitawarudishia watu wangu lugha iliyo safi. Nitawarudishia. Kwa maana kuna lugha ilikuwa imechukuliwa na Mungu. Tukaachiwa lugha mbaya zisizoweza kuwasiliana na viumbe wengine. Lakini anasema ipo siku, anamwambia Sefania, kuna majira yanakuja, nitawarudishia watu wangu, nitawarudishia mataifa lugha iliyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nitawarudishia? Anasema ili walitie jina la Bwana. Kwa hiyo kuanzia Mwanzo 11 binadamu tumekuwa na lugha mbaya, tumekuwa na lugha ambazo hatuwezi kulitia jina la Bwana.
Tumekuwa na lugha ambazo hatuwezi kuwasiliana na viumbe mbalimbali wa kiroho. Mungu alitupa malaika kama watendakazi ambao ni watumishi wanaotutumikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu lugha zetu zimechafuliwa, hatuna uwezo wa kuwasiliana na malaika. Hatuna uwezo wa kuwasiliana na wanyama tunaowatawala. Hatuna uwezo wa kuwasiliana na wadudu. Lakini akasema zama zinakuja, nitarudisha lugha iliyo safi kwa watu wangu ili waweze kuliitia jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Zama hizo ni zama zipi? Zama hizo ni zama zipi ambazo Mungu ametuambia kwamba ataturudishia lugha iliyo safi? Yoeli 2:28. Yoeli 2:28. Kitabu kile cha Yoeli 2:28. Kitabu cha Yoeli 2 mstari wa 28.
Biblia inasema,
Biblia inasema,
hata itakuwa baada ya hayo,
anasema hata itakuwa baada ya hayo,
ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
atamimina roho yake juu ya wote wenye mwili,
na wana wenu waume kwa wake watatabiri,
Wana wenu waume kwa wake watatabiri,
wazee wenu wataota ndoto,
wazee wenu wataota ndoto,
na vijana wenu wataona maono.
na vijana wenu wataona maono. Kwa nabii Sefania ametabiri katika Sefania 3:9 kwamba kuna muda tutarudishiwa lugha iliyo safi. Tunarudishwaje lugha iliyo safi? Mungu anatuambia katika kitabu cha Yoeli 2:28 ya kwamba kuna muda nitaumwaga roho yangu juu ya wote wenye mwili, alafu wataanza kufanya vitu mbalimbali vya kiroho. Kumbe lugha iliyo safi Mungu anaturudishia kwa kutupa roho yake Mtakatifu. The moment Mungu anapokupa Roho Mtakatifu, kuanzia hapo una haki na una uwezo wa kunena kwa lugha iliyo safi. Lugha ile ambayo ilichafuliwa na Mungu na akaahidi kwa kinywa cha Sefania kwamba atakirudisha.